Naogopa sana uzee wangu. Hakuna kipindi kigumu katika maisha ya mwanadamu kama kipindi cha uzee. Kipindi hiki ndiyo majuto ya vyote vibaya ulivyowahi kufanya enzi za ujana wako. Utakumbuka pia yale mazuri uliyopaswa kufanya, jambo ambalo ndilo linalokujia kwenye moyo na akili zako. Wakati bado umri unaruhusu, uliambiwa fanya kazi kwa bidii, lakini hata hukujali. Ulipokubali kufanya hivyo, hukukumbuka kesho yako. Ukachezea fedha na mali pasipo kukumbuka kesho yako. Muda wa kuoa ulipofika, pia uliambiwa kuoa ni muhimu sana kulingana na umri wako. Ukapewa tahadhari kuwa uwe makini na uchaguzi wa mke, maana ni heri ukakosea kujenga nyumba kuliko kukosea kuoa. Utateseka sana maishani mwako. Wala hukusikia, na ulipoamua kufanya hivyo, ulitumia ujana wako kuwa mke anayekutesa na kukupa majuto hadi hii leo. Hapo ndipo ulipokubaliana na misemo ya wahenga inayosema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Walimwengu wakazidi kukwambia, ukioa mke mjali sana, yaani wajibike vilivyo, na kama Mungu atawajalia watoto, hakikisha unashirikiana na mke wako kuwalea. Lakini hata hivyo hukujali na ukawatelekeza. Leo hii watoto hawana elimu, sababu hukuwapeleka shule kupata hiyo elimu ambayo ingewasaidia. Sasa umezeeka ukiwa huna kitu, watoto nao ni masikini, hawana msaada wa kukusaidia. Wito wangu kwako na vijana wa leo, kesho yako ni leo. Kuepuka mateso na majuto ya ujana wako. Fanya kazi kwa bidii, kuwa na mahusiano mema na wengine, tunza kipato chako kwa ajili ya kesho. Jifunze kuwa huru na mwenye afya njema kama akiba ya uzee wako. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Niite Jeremiah Musa, asante na kwa heri.